Kuna utafiti ambao umenishtua sana. Utafiti wenyewe unasema watu wengi husamea zaidi usaliti wa kihisia kuliko wa kimwili. Usaliti wa kihisia ni pale mpenzi wako anakuwa karibu sana na mtu mwingine kihisia, anampigia simu mara kwa mara, anashare naye siri zake, anamtia moyo, lakini hawajawahi kugusana kimwili. Lakini usaliti wa kimwili ni pale mpenzi wako anakuwa na mtu mwingine kimwili, hata kama ni mara moja. Asubuhi ya leo ndani ya utafiti watu wanaulizwa, wewe binafsi, wewe kama Shugaboy, ungesamea kipi cha haraka? Je, usaliti wa kihisia ama usaliti wa kimwili? Gani unaweza ukasamea kwa haraka?
Yani hiyo research very correct, very straightforward, very right.
Ndio.
Na hata nadhani ni kitu ambacho mtu yoyote yule ukimuuliza anaweza kuambia angalau hapa kwenye hisia tunaweza kuongea.
Ndio.
Lakini mpaka ifike jamani ni mwili kwa mwili, unaona hapo umeenda sana.
Ndio.
Unless kuwe na sababu za kimsingi sana. Kusamea, by the way, mimi personally I don't forgive cheating. Yani ile ukinicheat, yani hiyo imeisha, ni kumaanisha we are not connected kabisa. So straightforward kwanza, kivyovyote vile unajua hisia pia nazo hisia ukizihamisha kuzipeleka kwa mtu mwingine pia.
Ndio, ndio.
Unajua ni umezipeleka zile hisia, ni hisia za aina gani? Za kimapenzi kwamba unamtamani, lakini ni vile tu huwezi kufanya tendo lolote na yeye kwa sababu uko kwa mahusiano mengine.
Ndio.
Ama ni kwa nini yani mpaka umepoteza zile hisia upande wangu umezihamisha kwa mtu mwingine? Pia hapo inabidi tunajiuliza sana. Ni kitu ambacho labda tunaweza rekebisha, maana nikitajua hisia zake zimepotea kwangu kwa sababu mimi labda simchekeshi.
Alright.
Mimi labda simpeleki out, labda simpatii pesa, labda mimi simfanyii kitu fulani. Sasa najaribu kufikiria, kurekebisha, kufanya, lakini ukishafanya kimwili huwezi rekebishika useme nimefuta hajafanya, nimefuta haijafanyika, ishafanyika, imefanyika. Zile hisia unaweza zipeleka kule na bado nikakufanya ukazirudisha. Kwa hivyo at least pale tunaweza rekebisha kwa sababu utakuwa na sababu kwa nini umezipeleka, lakini mpaka imefika ni kubla zaklama, imeisha.
Okay. Ndio. Unasema imeisha.
Hiyo ikirudi na pancha.
Kwa hivyo unasema ya kwamba usaliti sawa, kuna usaliti wa kihisia na usaliti wa kimwili. Wewe unasema ya kwamba usaliti wa kihisia unaweza ukasamea.
Ni kitu ambacho tunaweza leta mjadala. Kama ni kitu kama it's reversible, that is. Okay, ninaweza kutumia hiyo lugha ya kimombo. Unaweza reverse kwamba zimehisia tu zimehama kule lakini nitazirudisha.
Okay.
Awe kuwa hisia, napata hisia zangu.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Lakini kimwili imeisha.
Nilikuja nikaambiwa kwamba ukiona mdada ameanza kutoa hisia kwa mtu mwingine, tayari au mahusiano yashaisha.
Yeah. Huwa kidogo tunaiona iko kwa ile verge.
Maanake lazima lazima ianze pahali ndio ifike kule kwa usaliti wa kimwili. So unaona ya kwamba wewe unaweza ukasamea hapo kwa hisia. Na iko tayari iko halfway.
Unajua tayari inaenda, unaona sasa hapo ni kama inataka kuharibika lakini haijaharibika kabisa.
Unaweza ukaizuia.
Unaweza ukaizuia.
Lakini kimwili pia unaweza ukasamea, jamani, makosa hufanyika. Akasema, "Baby, I'm sorry, I don't know what got over me."
Lakini mwanangu tayari Biblia ishashikwa hiyo. Asha hapa ashaingia ofisini, kwa hivyo huwezi sema ati
Lakini hivi nikuulize, lakini nilikuja nikaambiwa kwamba binti akiingia katika ile shughuli ni kwamba yeye ashakubali ya kwamba imetokana.
shekwa chini Biblia.
Lakini inasemekana ya kwamba mwanaume anaweza akaipiga kule, lakini pia Kwa starehe na akarudi kule nyumbani kwa mke wako na mapenzi tele tele.
Kwa starehe tu.
Sasa yeye naye
Ingawa bado pia mimi kote kote tu. Naweza sema ile kwa Aman, venye wanasema Aman huwa ana cheat tu kwa sababu ya hamu fulani tu, amependa yule ni mweupe, amempenda yule ni mweusi, amempenda yule ni mslimu, amempenda yule juu ni mnene vizuri, yani an sababu tu fulani.
Ndio.
Lakini mwanamke mara nyingi akifanya tendo kama lile huwa tu ye mwenyewe hisia zake zote ameaminia, si ati kwamba tu ati ni six pack imempeleka ama ni nini, no.
Ndio.
Huwa yeye mwenyewe pia mara nyingi.
Amependa. Ay, sikilizaji, asubuhi ya leo 0719 012700. Ungesamea kipi cha haraka zaidi, uhusiano wa kihisia na mtu mwingine au usaliti wa kimwili? This beautiful morning Unasemaje? Tubonge. Hello.
Radio Maisha, halo.
Hello baba, tunaongea nani kutoka wapi?
Naongea na Dante kutoka Kipkorosio Chagaya.
Yes Dante, asubuhi ya leo unasemea gani rais?
Nyuma ya Sugar Boy, nyuma ya Sugar Boy, kaa tumesonga.
Unasema ya kwamba kama bwana imefika hiyo nyakati nyingine ya tandika ilale, unasema hapo unaondoka.
Hapo naondoka kabisa.
Kwa mpigo tena zaidi Dante huyo. Clinton.
First Officer Angbo Clinton kutoka Banana.
Yes baba.
Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Ndio.
Ujue hisia ndizo mapenzi, lakini mapenzi sio hisia.
Okay.
Sasa hapo mke wangu akianza ati ana hisia na Sugar Boy,
Ndio.
hapo tayari ashahamisha roho, ashaniacha, lakini hajaniambia ameniacha.
Kwa hivyo unasema hapo hapo kwa hisia tayari unasema hii imeenda hii.
Hapo hapo kwa hisia mambo yameharibika, maanake gazeti likisomwa,
Ndio.
sasa washaelewana, washajuana, washajua kurasa ni ngapi nini. Sasa unaona na roho alikuwa ashahamisha. Sasa hapo hivi aliniacha kitambo, lakini hajaniambia nilikuacha. Mimi hapo tushamalizana mambo na kusamee labda mbinguni.
Nataka kusikia kina dada jamani, nyinyi mnamsamea mzee pale ambapo unapomwona na chat chat na binti fulani wanaongea ongea usiku kihisia, ama unasema ya kwamba pale wakishagusana tayari hapo sisamei. Mili amekaa vibaya, amekaa vibaya. Hello.
Hello Radio Maisha.
Hello mama, tunaongea nani kutoka wapi this morning?
Glofrina Nafula kutoka Nakuru Solai.
Glorfina. Okay.
Yes, sawa, mi maoni yangu.
Ndio.
Ai, mi kwangu ni ngumu, sioni kama kuna yenye naweza samea.
Allah.
Ni ngumu sana juu already hisia ikiingia chochote inaweza happen. Sasa hapo ni ngumu.
Kwa hivyo unasema pale hisia inaingilia bwana, kule mbele ishaenda ishaenda.
Ishaenda hiyo, ikianza na hisia ishaenda hiyo.
Ya, unajua anavyosema Glorofina, unajua pia ni ndio maamuzi ya wengi ukiangalia pia.
Mandrio.
Yes Sylvia.
Inakuwaje wewe na Sugar Boy? Mbona mnakataa kushika simu yangu?
Ndio hii tumeikamata.
Ndio hii imekamatwa jamani. Kwani unaongea kwa chupa?
Tunaongea kwa chupa, unaona nini?
Ndio.
Last week nimewatafuta bwana, mmenilenga. Ni haina noma.
Watu ni kibao lakini mama si uko ndani tayari.
Haya. Haina shida. Mimi sasa ndasamea mtu mwenye yani ile life life. Wachana hisia. Sababu ni kwa nini? Unajua mtu mwenye anatamani mtu kimwili, anakuwa mtu amemtamani kimwili, amemalizana naye, ameachana naye.
Ndio.
Unaona?
Imeisha.
Imeisha. Lakini huyu wa hisia unajua atakuachana hapo bwana, atakuachanisha yeye sababu anakaa tu mawazo yake iko kwa huyo dem, akiangalia huku na huku anaona tu huyo dem.
Atakuwa tu
Sasa mimi nasamea huyo wa life life hapo bwana.
Afadhali tu baada ya kugongwa imeisha hiyo. Watu wanaendelea, njoo I love you. Ni wale kwamba jamani ni mume wangu aende huko nje adone done, lakini bado ni wangu, mapenzi yako kwangu.
Ndio. Kwa hivyo inamaanisha kwamba unaweza kuwa na hisia kwa mke wako, lakini mwili kwa kutuma kwa mtu mwingine.
Kwa nini?
So which one is more important? Hisia ama mwili?
Hisia. Umwili ni chakula cha mchwa.
Ni chakula cha mchwa.